Sehemu ambayo utakaa siku mbili hujafika Tanzania. Maanake mtandao wa barabara kuu umefika kila mahali. Hakuna mahali labda utakaa siku mbili hujaweza kufika, labda mwenyewe unataka tu, lakini hakuna. Kila mahali pako vizuri. Kwa hiyo mpira sasa ubadilike ili asilimia ile ya barabara hizi za vijijini ipande sasa, ili tuweze barabara zetu ziweze kushughulikiwa vizuri zaidi. Kitonga wewe. Hili wa Kitonga na kata ya Kerege hili lina meno, hili linauma. Neno kubwa. Kwa maana kama serikali wote wa kike na wa kiume au na sisi wabwanga na kina mama wote tutaajiriwa na serikali. Uwezo huo serikali tutaajiriwa na serikali, vijana wote tutaajiriwa. Hamna. Kwa hivyo wakati huo katumia mbunge wenu nahangaika katika fursa, kufuatilia fursa ili jimbo la Bagamoyo liwe na fursa nyingi zaidi za kujipatia kipato. Basi wanakitonga tujipange katika kuhakikisha kwamba tunatumia fursa kwa kujitengenezea ajira, kutengenezea ajira zetu wenyewe kupitia fursa mbalimbali, fursa katika ukandarasi kwa kazi ambazo zinajitokeza katika kata yetu ya Kerege, ujenzi mbalimbali, ujenzi wa barabara, hasa barabara kuu, fursa katika kilimo, ufugaji, fursa ya uvuvi, fursa ya biashara, tuzitumie kwa juhudi zote. Na tunapofanya hivyo, manake pia mtumie pesa zenu wenyewe na hela ambayo ni fursa, hela ya halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Hizi ni hela zenu ambazo ni kodi ambazo zinakusanywa na halmashauri. Halmashauri yetu inakusanya mapato kila siku, kila wiki, kila mwezi, pata mapato, na mapato yale serikali kuu imeagiza kila halmashauri itenge asilimia 10 rudi kwa wananchi ndani ya mifuko mitatu: mfuko wa wanawake, mfuko wa vijana, mfuko wa walemavu. Na mifuko hii inaendelea kutoa mikopo kila siku kwa vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana. Walemavu ndio mwaka huu itaanza, kwa sababu haikuwepo, ilikuwa tu wanawake na vijana, lakini mwaka huu inaanza mfuko wa walemavu. Kwa tuwahamasisha walemavu nao pia katika vikundi vyao watengeneze vikundi ambavyo vya ujasiriamali, wanaweza kufanya biashara nyingi tu ambazo zingine hata haziwahitaji wao wenyewe ndio wawe wanaitenda kazi, lakini wasimamiaji au waangalizi wa shughuli zile. Inawezekana. Chukueni pesa hizi, tumieni fursa zilizopo katika sekta hizi mbalimbali kujitengenezea ajira, lakini pia tumieni pesa zenu ndani ya halmashauri ambazo zinakopeshwa bila ya dhamana ya nyumba au shamba au chochote. Na kuanzia mwaka huu fedha hiyo unayokopa katika mifuko hiyo unairudisha bila ya riba. Ukikopa 100 unarudisha 100, ukikopa milioni unarudisha milioni. Tuzitumie hizo ili kuongeza fursa za ajira na kujiajiri ndani ya halmashauri yetu, ndani ya kata hii ya Kerege, ndani ya kitongoji cha Kitonga. Tutumie fursa hizo ili tuweze kutatua au kupunguza shida ya ajira, shida hii ya ajira. Nimesema kwamba walemavu wanamudu, kina mama pia wanamudu na vijana pia wanamudu, kwa sababu sehemu zingine ndani ya jimbo langu hili nimekuta kwamba makundi yote hayo yanafanya hivi. Nitawapa mfano ambao nimeutoa pia Kilemela na nimetoa pia mfano huo kwa Kiwete. Simama sasa, mbunge, sisi tuna kikundi chetu cha kina mama wajane na sio watu wazima, na familia tunazo ni wajane, tumeondokewa na wenzetu, lakini inabidi tuendelee kulea hizi familia. Kwa hiyo tumejiunga katika kikundi na kikundi chetu, na tumeshakopa katika mfuko wa wanawake. Tumekopa shilingi milioni 3, tumezifanyia biashara riba ya asilimia 10. Kwa maana kwa hivyo wanasema huu mkopo wa sasa ambao bunge lililopita sisi wabunge tumekuondosha riba katika mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Kwa hivyo wao wamepata bahati mbaya, ilikuwa chukua kipindi kile, lakini bado kwa maana wao wanakopesheka hawa, sababu nia na madhumuni ya mifuko ile ni kukopa na kurudisha ili mwingine naye akope. Kwa hivyo wanajipanga kukopa tena. Sasa wale kina mama wajane waajiri vijana, vijana wanaenda huko jioni wanaleta hesabu, wanaenda huko jioni wanaleta hesabu. Ndio maana wamemudu kurudisha mkopo.